Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ustawi wa roho na kijamii tumekuwa tukiyafanya sisi wazazi pekee, lakini pia tumekuwa tukiwasahau watoto. Kitendo cha kuwasahau watoto, hatuambatani nao katika majambo ya kheri, katika mambo yaliyokuwa mazuri, kinawasababisha wale watoto sasa wanakuwa katika ulimwengu wa peke yao, wanakuwa katika makundi mbalimbali, makundi rika, wanakuwa katika vishawishi vya aina mbalimbali, vishawishi ambavyo vinatuletea majanga na matatizo makubwa sana, ikiwemo mtandao wa kundi la Panya Road, mmomonyoko wa maadili, wezi, watumiaji wa dawa za kulevya na watu ambao wasiopenda kufanya kazi, ni watu ambao wanahitaji kupata kipato cha haraka bila kufanya kazi. Kwa maana hiyo, maulidi yetu hii ya mwaka huu ndani ya mkoa wa Pwani tuna ujumbe huo kwamba mtoto ni tunu, mchukue mtoto wako katika kila jambo la kheri. Unapokwenda msikitini, basi mtoto wako ambatana naye. Majirani zetu katika upande wa Kristo na wao hivyo hivyo wanawachukua watoto wao wanapokwenda katika nyumba zao za ibada. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba tunahitaji kutoa picha katika maulidi yetu ambayo ndio itakuwa inasambaa katika mkoa wote wa Pwani, kuhakikisha kwamba maulidi zote zinazofanyika, agenda ya mtoto kushirikishwa katika mambo ya kheri inakuwa na nafasi ya kwanza sana, nikiambatana kuwahimiza katika swala zima la kusoma, kuwahimiza katika swala zima la kujiwekea muda uliokuwa mzuri wa kufanya harakati ambazo ni nzuri na sio zile ambazo zenye kuwaingiza katika matatizo. Hili ni jambo ambalo tunalisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la mwisho ambalo mwaka huu pia tutakuwa tuna furaha nalo kwamba mwaka jana tulizindua mpango mkakati wetu wa bilioni 43 wa miaka 5 ndani ya mkoa wa Pwani. Ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja tayari katika ofisi zetu za mkoa wa Pwani tunashukuru tumepata msikiti mpya wa kisasa mkubwa ambao tayari, lakini pia tunashukuru hivi sasa tuna kituo cha afya ambacho muda si mrefu kitazinduliwa ikiwa ni sehemu ya mpango mkakati wetu ndani ya mkoa wa Pwani, na tunahitaji kuambukiza wilaya zote za mkoa wa Pwani kuhakikisha kwamba wanakuwa na misikiti ndani ya wilaya inayofanana na wilaya zao, lakini wanakuwa na vituo vya afya ambavyo vitakuwa vinasaidia kutoa huduma mbalimbali za afya, lakini pia kuanzisha vituo vya kielimu. Kwa hivyo maulidi yetu mwaka huu ni maulidi ambayo imebeba slogan ya aina hiyo. Tunawakaribisha sana Waislamu, lakini pia ndani ya maulidi hii tutafanya dua maalum licha ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kumnyoshea mikono Mwenyezi Mungu huu ukame ambao ulioingia katika nchi yetu. Tuna ukame mkubwa, ukame ambao hivi sasa unatufanya hata vyanzo vyetu vya maji vianze kukauka, kitu ambacho ni hatarishi sana. Suala la mgao wa maji ni kitu ambacho ni hatari sana, maji ni uhai. Kwa hivyo hatutaki sisi mkoa wa Pwani, mkoa ambao vyanzo vingi vya maji vinategemea mkoa wetu wa Pwani au viko ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hivyo hatusubiri tuanze kukumbushwa na viongozi wa serikali, jamani muombeni Mwenyezi Mungu, jamani ukame umekuwa mkubwa. Kwa hivyo tutaanza mkakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia leo, lakini kufanya hata zile sala maalumu za kumuomba Mwenyezi Mungu alete mvua ili mito yetu mbalimbali ikiwemo Ruvu uweze kuwa na maji ya kutosha, lakini pia hata kule Rufiji ambako tuna bwawa na mradi mkubwa sana ambao unatarajia maji kuwa mengi, basi vyote hivyo kwa pamoja Mwenyezi Mungu aweze kuvileta katika mkoa wetu wa Pwani na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo mambo ambayo nakusudia kuyafanya mwaka huu inshallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Cha Dau Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.